Nukta ya pili anazungumzia Sheikh rahmatullahi alayhi alghuslu. Alghuslu hutamkwa alghuslu au alghaslu, lakini wapo waliofarikisha baina alghuslu walghaslu. Sawa? Alghuslu ni kuoga, min alightisal, alightisal. Walghaslu bimaana at-tatahhur, kusafisha. Alghuslu kuoga, walghaslu kuosha. Alghuslu kuoga, walghaslu kuosha, walghislu kwa ghaini yenye kasra, kuna ghaini dhamma, alghuslu kuoga, alightisal. Walghaslu kwa ghaini yenye fatha, kuosha. Sawa, alghaslu kuosha. Walghislu, ghislu ni kile kitakachochanganywa na maji. Mfano sabuni ikichanganywa na maji itaitwa alghislu. Alghuslu kuoga. Alghuslu taharatun wajibatun min alhadath alakbari kaljanabati walhayd. Alghuslu ni tahara ya wajibu kama ilivyokuwa tahara ya wajibu katika upande wa alwudhu, lakini tofauti ya wajibu wa alghuslu walwudhu, alghuslu min alhadath alakbar, kutokana na hadathi kubwa, walwudhu min alhadathi alasghar, kutokana na hadathi ndogo. Taharatun wajibatun min alhadathi alakbari wa kaljanabati walhaidhi, kama janaba ndo hadath kubwa, walhaidh na hedhi, ambayo alghuslu lughatan sailanu alma'i ala shay'i. Alghuslu lughatan sailanu alma'i ala shay'i, ni kutiririka maji katika kitu au juu ya kitu, ni mtiririko wa maji juu ya kitu tunaita alghuslu. Wa shar'a ifadatu au tunasema isti'malu au ta'mimu, zote ni sawa. Isti'malu alma'i at-tahuri ni kutumia maji safi ala jamii albadani, juu ya mwili wote, ala wajhin makhsusin. Alghuslu shar'a isti'malu alma'i at-tahur ni kutumia maji yaliyo safi ala jamii albadani, juu ya mwili wote, ala wajhin makhsusin, juu ya namna maalum, ambayo kuna mambo ambayo yanawajibika mtu kuoga na kuna mambo ambayo kuna kuoga kulikokuwa kwa wajibu na kuna kuoga kulikokuwa sio kwa wajibu. Sawa? Kwa haraka haraka yanawajibisha kuoga. Jambo la kwanza ni khuruju almanii. Khuruju almanii, kutokwa na manii, alyaqadha au an-naum, ikiwa mtu yupo macho au amelala akatokwa na manii, yanamwajibikia yeye kuoga. Kadhalika jambo la pili, iltiqa'u alkhitanaini, iltiqa'u alkhitanaini, kukutana vitohariwa viwili, yani kukutana tupu mbili, walau min ghairi inzali, hata kama hapana kuteremka kwa manii, hata kama manii hakuteremka basi ni wajibu wao waoge. Na iltiqa'u huna inakusudiwa kukutana baina ya tupu mbili ni al-ilaj, ni kuingia tupu ya mwanamme kwenye tupu ya mwanamke, ndio inakusudiwa kuoga. Zikigusana tu baina ya tupu mbili pasina kupatikana al-ilaj, haiwajibiki kuoga, haiwajibiki kuoga ala ittifaqi a'immati al-Islam, juu ya makubaliano ya wanawachuoni wa Kiislamu. Lakini kiingia sehemu ya juu, ikiingia tu katika tupu ya mwanamke, wajaba al-ghuslu, inawajibika kuoga. Kadhalika jambo jingine ambalo lawajibisha kuoga, Ambalo na ikhtilafu za wanawachuoni, islamu al-kafir, kusilimu kafiri au murtad au alirtadi akarejea katika Uislamu, ni mahalu ya ikhtilafu ya wanawachuoni kwa kauli tatu. Kauli ya kwanza wanasema haiwajibiki, yani madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, haiwajibiki kuoga, kusilimu kwake hakuwajibishi kuoga, na dalili yake ni kwamba Waislamu wengi huko nyuma, lakini hapakuja dalili nyingi katika hilo, zilizokuja ni chache sana. Na wapo waliosema ni mustahab, ni mustahabu, ni sunna, ambayo baadhi ya riwaya ya Abu Hanifa pia yasema hivyo, na wapo waliosema ni wajib, lazima aoge alisilimu kutoka kwenye ukafiri au alikuwa ni Muislamu lakini akartadi. Kadhalika alhaidh wan nifas, pia inawajibisha kuoga alhaidh wan nifas. Alhaidh wan nifas zote mbili hizi zawajibisha mtu kuoga kwake yeye. Kadhalika salatu aljum'a, salatu aljum'a pia kuna ikhtilafu za wanawachuoni katika hili, lakini kauli ambayo ina nguvu ni wajib, kwa hadithi ya Imam al-Bukhari wa Muslim, ghuslu yawm aljum'a wajibun ala muhtalim, kuoga siku ya Ijumaa ni wajib ulio juu ya kila aliyebaligh. Haya wanawachuoni wameyazungumza, inawajibisha kuoga ambapo ni wajibu, na kuna kuoga mustahab, sawa, kwa ajili ya nashat, na kuna kuoga kaada, umehisi joto kwenda ukaoga, ni ada, haupati thawabu kwa kuoga kwako, lakini ukioga kwa ajili ya janaba ni ibada. Hii ni ibada ambayo unaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifiyatul ghusli, namna ya kuoga. Ayanwi alghusla biqalbihi biduni nutqin binniya, kunuilia, kukusudia kuoga kwa moyo wake pasina kutamkania, kama ilivyotangulia maelezo kuhusu mahallu an-niyya. An-niyyatu mahalluha alqalb wa talaffudhu biha albid'ah. Thumma yusammi at-tasmiya fayaqulu bismillah. Sasa litakuja sipo chooni, huyu anaoga chooni, hii bismillah yatokea wapi? Baadhi ya wanachuoni wanaonelea kwamba kutaja jina la Allah chooni ni makruhu, kunachukizwa katika sheria, na baadhi wanaonelea kwamba si makruhu, na wakatoa tafsiri kama ifuatavyo. Sema ikiwa ni choo ambacho watu wanafanya haja zao humo pasina kuoga tu, na kuna chengine cha kuogea maalum, basi afdhal kwenda kuogea huko kuliko humu, kwa sababu ya bismillah, sababu hii ni mahalul qadhara, ni sehemu ya uchafu. Kwa kutia udhu humu, kuoga humu haitapendeza, bora humu. Lakini hakuna sehemu nyingine zaidi ya choo hicho. Mfano hapa Markaz kuna cha kuogea maalum hapa, hama nyumbani au sio? Hapa napambania tu hivyo hivyo hivyo. Sehemu ile hakuna sehemu nyingine, basi bismillah ni wajib. Wapo waliosema hivyo katika udhu, la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allah. Kwa hiyo bismillah ukitaja hauna ubaya katika hilo. Miongoni mwao ni Allama Ibn Baz rahmatullahi alayhi katika Nurun ala Darbi ametoa fatwa hiyo. Kwa hiyo bismillah itasomwa ndani ya choo kwa namna hii, lakini sio tena wasoma Qur'ani chooni, kwa sababu sasa bismillah wafanya muraja, kwa sababu unasikilizwa, unasubiriwa tu na ustadhi wako uje usikilizwe hapo, kwa sababu muraja anafanya kule kule chooni. Thumma yatawadda wudu'an kamila, kisha tatawadha udhu kamili baada ya bismillah. Na kilicho bora zaidi ambapo shekhe amefanya kwa ufupi ukamilifu zaidi ni kuanza kuosha mikono yake. Awalan aoshe mikono yake, kaifiyatu ghusl aljanaba mathalan, anaosha mikono yake viganja anakusudia, kisha ataosha farji yake, sawa, au ataanza farji kwanza, ataanza alfarj, utupu wake atakosha, kisha ataosha mikono yake, kisha ndo ataanza kutia udhu. Sasa tatia udhu kamili na sio kubakisha Miguu, kama zimekuja katika baadhi ya kaifiyati. Atatia udhu kamili kwa ukamilifu wake. Thumma yuhthi almaa ala ra'sihi, kisha atarowanisha, atamwagia maji juu ya kichwa chake. Kichwa chake atakimwagia maji kwa kukirowanisha. Fa idha arwahu, arwa manake ni kushibisha. Fa idha arwahu, akisha kishibisha kichwa, kwa maana kikisharowana kichwa kimetosheka na maji, afadha alaihi, atamwagia juu yake thalatha marat, mara tatu. Kuna vitendo vingapi hapa? Kuna vitendo vingapi hapa? Viwili, au sio? Kitendo cha kwanza ataosha kichwa tu, hasatan wale wenye nywele nyingi, sawa na upande wa wanawake ambao wana nywele nyingi, ambao sisi hatuna nywele tumwagia mara moja tu, haina shida. Lakini wale wenye nywele nyingi watapitisha maji kichwani mote, kisha baada ya hapo sasa ndio wataosha mara tatu. Si nimefahamika? Thumma yaghsilu sa'ira badanihi, kisha ataosha baki ya mwili wake. Thumma yaghsilu sa'ira badanihi, kisha ataosha baki ya kiwiliwili chake kwa utaratibu huo wa kumwagia mwili mzima. Hii itakuwa kaifia ya kuoga janaba. Kadhalika kuna kaifia nyingine zimekuja nyingi katika uogaji wa janaba, lakini miongoni mwazo ni hii ambayo Sheikh rahmatullahi alayhi ameitaja. Thumma dhakara at-tayammuma, kisha ametaja Sheikh rahmatullahi alayhi at-tayammum. At-tayammum lughatan al-qasd, at-tayammum lugha manake ni kukusudia, kadhalika kama ilivyokuwa an-niyya al-qasd, kadhalika at-tayammum bimaana al-qasd. Wa shar'a huwa qasdu as-sa'id, huwa qasdu as-sa'id, as-sa'id wajhu al-ard, as-sa'id wajhu al-ard, sehemu ya juu ya ardhi. Huwa qasdu as-sa'id at-tayyib, ni kukusudia sehemu ya juu ya ardhi iliyo safi, limashi alwajhi, kwa ajili ya kupangusa uso, waliyadaini, na mikono miwili, biniyati tatahuri, kwa nia ya kujisafisha na kujitoharisha. Atayammumu shar'a huwa qasdu as-sa'id at-tayyib, ni kukusudia sehemu ya juu ya ardhi iliyo safi, limashi alwajhi, kwa ajili ya kupangusa uso, waliyadaini, na mikono miwili, biniyati tatahhur, kwa nia ya kujitoharisha. Qala rahmatullahi alayhi, at-tayammumu taharatun wajibatun, ni tahara ya lazima, biturabi, kwa kutumia mchanga, badalan, kama ni hali ya kuwa ni mbadala, anil wudhui, kutokana na udhu, inda hadathi al-asghar, sawa, wal ghusli inda hadathi al-akbar, liman lam yajid al-maa, kwa yule ambaye hakupata maji, au tadarrara biistimalihi, au pamedharurika kuyatumia hayo maji. Hiyo ndiyo maana ya atayammum. Kama ilivyokuwa alwudhu walghusl ni wajib, lakini wajibu wa tayammum pale panapohitajika mbadala wa maji, mbadala wake ambaye ni mchanga katika udhu au katika kuoga. Wanawachuoni wana maelezo katika hii at-turab. Je, ni mchanga tunakusudiwa au kila kitakachofungamana na mchanga? Wapo waliosema ni mchanga peke yake, sababu ndio ambao umekusudiwa, lakini kaulu rajih, kila kinachofungamana na mchanga. Kwa utaingia mchanga, utaingia jabali, utaingia ukuta uliotengenezewa mchanga, pasina ukuta uliowekewa tiles, huu hukumu yake nyingine, sawa. Ukuta ambao zimewekewa tiles hukumu yake nyingine, na kuna martaba zake ambazo tunazitaja mbele huku mwisho biidhnillah tabaraka wa taala.
Kwa ambaye hajapata maji. Na sababu ni mbili tu ambazo kufanya kutumia mchanga, sababu ni mbili. Inidami alma, kukosekana kwa maji ni sababu ya kwanza. Kadhalika tadharruru istimali, kudharurika kuyatumia maji. Inidami alma, kukosekana maji, maji hakuna ya kutilia udhu, maji hakuna ya kutilia udhu, tunatayammam. Au pamedharurika. Kudharurika yawezekana ni ugonjwa, kwa maana mtu anaumwa hawezi kutumia maji, au ni baridi kali yenye kukata hawezi kutumia maji kwa sababu ya kuhofia maradhi. Kadhalika pia kuyatumia ni dharura, hatuwezi kuyatumia pale ambapo tuna maji lakini sio maji yenye kutosheleza kwa ajili ya kunywa na kutilia udhu. Kwa hiyo madamu kunywa hatuna mbadala, kunywa hatuna mbadala, itabidi tu eke kwa ajili ya kunywa, kwa sababu udhu tunao mbadala. Sio nimeeleweka? Kwa hiyo hapa pia hayatatumika maji, yatahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya kunywa. Pia nayo ni dharura ya kutumia maji. Kaifiyatu tayammum, namna ya kutayammam. Kaifiyatu tayammum, namna ya kutayammam. Ayanwi amma yatayammamu, atanuilia moyoni mwake amma, kutokana na kile ambacho yatayammamu anhu, anakusudia kutayammam. Je, min wudhu'in au ghuslin, ni udhu au kuoga? Yeye hana udhu, anataka kuswali. Kwa hiyo moyoni mwake atanuilia kwamba tayammamu yangu hii ni kwa ajili ya udhu. Sawa? Ana janaba au ana hedhi, anataka kutayammam, hana maji, moyoni mwake ndicho ambacho kitahukumiwa na kusudia mimi kuoga hapa. Lakini kujitoharisha huku ni maanawia, sio hisia, kwa sababu unatoharika wewe ndani yako na sio nje yako, kwa sababu tumia mchanga, mchanga unakuchafua vumbi, sio? Lakini maanawia ni msafi, wafaa kuswali na kufanya ibada nyingine ambazo wajibu kwa ajili ya udhu. Thumma yadriba, kisha atapiga al-ardha, juu ya ardhi, au ma yattasilu biha, au inayofungamana na ardhi. Tumesema ukuta, jabali na vitu vingine, tofali, min aljudran, kama ukuta na vinginevyo. Wayamsaha, na anapangusa wajhahu, uso wake, wa kaffaihi, na viganja vyake. Mikono yake ni miwili, viganja vyake viwili, atapiga chini darbatan wahida. Fi khilafu baina alulama, wapo waliosema darbatan, wasema darbatan wahida, wasahih darbatan wahida, pigo moja, piga mara moja. Kisha atapangusa, kabla ya kupangusa yamfuhu, atapuliza kwanza mkononi kuondosha changarawe zilizokuwepo. Sawa, huu ni katika upole na huruma na uzuri wa dini hii. Atapuliza kisha atapangusa usoni wake maratan wahida, sababu almashu inakuwa ni maratan wahida. Atapangusa uso wake kwa mipaka yake ambayo sisi tumehitaji. Kisha atapangusa vile vile yadaihi, mikono yake miwili. Wal yadai yakusudiwa alkaffai, viganja viwili. Wapo waliosema unapangusa kote, kauli hii ipo, lakini kaulu rajih ni kupangusa sehemu ya juu tu basi ya kiganja. Hii itakuwa mishati ya udhu kama ulikuwa udhu. Kama ulikuwa na janaba tayari ushakuwa tohara. Uso na viganja viwili. Ndio maana wanachuoni wanasema haifai kwa mwanamke kumkatalia mumewe tendo la ndoa kwa sababu hakuna maji ya kuogea baada ya tendo la ndoa. Nasema hapana, ampe haki yake kisha aende akatayamam huko, ni haki ya watu watoe. Hiyo ndio taratibu ya atayammum katika sheria. Wapo wakasema wengine itaanza mikono kisha nakuja uso. Hizi kauli zote zimekuja mbele ya ahlul ilm, lakini kauli sahihi zaidi Ni hii ambayo Sheikh rahmatullahi alayhi ameitaja kwamba unapangusa uso kwa mipaka yake, kisha unapangusa na viganja viwili kama ambavyo tumeonyesha katika hilo. Allahu a'lam.